Tuko na dada Eliza hatuchezi, yupo hapa katika uzinduzi wa mtoko. Dada Eliza, mambo yanakwenda kwanza?
Safi kabisa.
Mzima kabisa. Saa 6 kamili mtoko umetoka, unauonaje binafsi kwanza ukiwa umeushikilia bana, hebu zoom mtoko na dada Eliza uko nao, alafu una 90 katikati, baadaye atakuja tuambie hii 90 ina maana gani?
Ya, mi kwa upande wangu uzi uko vizuri. Yanga hajawahi kufeli. Kwa hiyo yeah.
Yanga hajawahi kufeli. Eh bana, wewe unaupa asilimia ngapi kwanza?
Kwa upande wangu mimi 100%.
Kabisa.
Yeah.
Uache hata mbili.
Za nini namwachia nani?
Kwa bana, una msiba aliyetengeneza hana deni na wanayanga.
Yeah, of course.
Wengine wanasema watu labda kesho kutwa tarehe 27 huenda vitambaa vikazinduliwa, nongwa zinaendelea kupitishwa pitishwa. Hili vipi kwako?
Sasa wana wao, unajua kila mtu na mtazamo wake na kila mtu jinsi anavyoona. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi jezi za Young Africans ni jezi kali. Kwa hiyo ni kama kawaida wanaendeleza ubora wao kwenye upande wa jezi. Hawajawahi kufeli ndani ya hii miaka 5. Kwa hiyo nawapongeza, nampongeza mzabuni aliyejitahidi kubuni jinsi alivyobuni na jinsi ilivyotengenezwa na hata tilio la kitambaa chenyewe. Kwa hiyo unagundua kwamba ni Young Africans sekta ya jezi walijipanga.
Eliza bana, mwacha kidogo tu, sifananishi, ila nataka nikuulize. Siku tatu tu, siku za nyuma hapo Simba walizindua ule uzi wa pre-season, watu kama wakautolea macho hivi. Uje, unaamini unaokuja kama ule tu wa pre-season waliutolea macho, uoni kama unaweza ukaleta competition katika swala zima la jezi msimu huu?
Nani aliyeutolea macho? Aliyeutolea macho ni watu wa Simba. Unajua kila mtu ni lazima asifie cha kwake.
Lakini wengi hata wanayanga tuliona support ikiwa kubwa wakiusifia kwa namna moja ama nyingine.
Wewe umemwona mwana Yanga yupi ambaye alikuwa anausifia uzi wa Simba? Mimi sikuona, mimi nimeona upande wa Simba kila mtu anasifia uzi wake, Young Africans pia akasifia uzi wake. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ni lazima apongeze kilicho cha kwake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kusifia kitu cha mwenzie, lakini mbali na hapo mimi naamini kwanza, yote kwa yote tunachokihitaji sisi ni kuendeleza performance nzuri na kutetea mataji yote tuliyokuwa nayo. Kuwa na jezi nzuri au kuwa na jezi mbaya haimaanishi kwamba jezi mbaya ndio inayoenda kucheza uwanjani, wala jezi ndio inayoenda kucheza uwanjani ikiwa jezi nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani tunachokihitaji ni performance ya wachezaji kuhakikisha wanatetea mataji yote tulikuwa tumeyakusanya na kwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ambayo imekuwa ni upande mgumu sana kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani sina comment sana kwenye jezi kwa sababu jezi tunajua ni kitu ambacho Young Africans huwa anatoa kitu bora. Kwa hiyo ukijisikia unataka mkopo, wewe njoo vaa jezi ya Young Africans, unaenda huwezi kuombwa vigezo vingine. Wakisha kuona na uzi wa Yanga unapewa mkopo
Kwamba Eliza, nirudie kauli kwamba ukitaka mkopo unavaa jezi alafu unaenda.
ya Young Africans Unaenda kuomba mkopo.
Nimesikia kwamba nyie wanasema kwamba Yanga tayari kwenye level za jezi mmeshamzidi mnyama. Ni hii imekaaje?
Sasa sijajua, unajua kila mtu, nimekwambia kila mtu na jinsi anavyosifia kitu chake. Kama tumemzidi mnyama, hao wanaosema na wao ni mtazamo wao, na pia mimi mtazamo wangu Young Africans hajawahi kufeli always, siku zote. Yeah, kwa upande wa jezi.
Eh bana, kwenye amna amna zinakuja hizi sherehe mbili, na maana tunazungumzia siku ya mwananchi, lakini at the same time zina na Simba Day. So lazima itakuwa imeambatana na jezi peke yake. Hii kwenu mnaiendea ikiwa mmekaa kimtindo gani?
Nadhani kipindi hiki Young Africans kilele cha mwananchi, siku ya kilele cha wiki ya mwananchi itakuwa ni bora zaidi pengine kuliko hata siku zote, kwa sababu maandalizi yanayoendelea kufanywa na uongozi wa Young Africans naamini ni maandalizi ambayo yanaenda kuvunja rekodi ukilinganisha na matamasha yote ambayo yamepita. Kwa hiyo mimi bado naendelea kuwapongeza uongozi na wapongeza wanachama, mashabiki wajitokeze kwa wingi siku ya kilele cha mwananchi ili waweze kufurahia siku ambayo ni siku watu wote wanakuwa wanakutana, kwa sababu kwenye kuja uwanjani huwa hawaji yote. Kwa hiyo siku kama hiyo unakuja kufurahi na wachezaji ambao wamesajiliwa na waliokuwepo. Makombe pengine yatakuwepo uwanjani kwa wale ambao hawakuweza kupata bahati ya kuyaona makombe yatakuwepo siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani niwakaribishe sana siku ya tarehe 12 ili waweze kufurahia siku ya kilele cha mwananchi na timu yao ya Young Africans.
Eliza, jezi zenu zimekuwa na kama zina ujumbe.
Ina maana leo kuna jezi tumekuta ina 90, kuna jezi ina mambo tofauti tofauti. Hii inakuwa imekaaje kisoka? Mfano unakuta jezi hapo imeandikwa 90, hatujaelewa. Kuna wengine hayupo nyumbani lakini haelewi maana hii 90. Kuna mwingine ameambiwa tarehe 5 tarehe 8 alikimbia. Hii imekaaje jezi mpaka zinakuwa na nongwa na ujumbe ndani yake?
Ni mwendelezo wa utani, kwani si unajua Young Africans ndio klabu ya Nongwa. Wewe ukiwa unawatafuta Young Africans, ukija kwenye Nongwa sisi tuko vizuri, ukija kwenye kukejeli tuko vizuri. Sasa wewe kama utaanza kutukejeli ujipange kuyapokea tutakayo yamaliza. Kwa hiyo mimi nadhani ni mwendelezo wa Young Africans kuendelea kutoa jezi ambayo ndani yake inakuwa na ujumbe. Msimu ulioisha kuna watu tuliwagonga goli 5 msimu ule, na jezi ya msimu ulioisha uliona tumeweka 5. Kwa hiyo sisi ni mwendelezo wa kuendelea kuwakera. Yaani tunawakera kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja.
Leo unamvalisha Celestin Ecua, Olesko Uma, wachezaji Mama Dumbe ambao hawakuwepo na Yanga. Alafu wanavaa kitu logo pembeni imeandikwa kwamba mtu tarehe 8 alikimbia. Hii kitaalamu inakuwa imekaje kama mchezaji yake amevaa kile kitu?
Ya, waendelee kuenjoy zaidi na waendelee kuwafanya wapinzani waendelee kukimbia ili tutakapotoa jezi nyingine tuwe na kingine cha kuweka.
Bana, sema Yanga mnatisha na haya maneno yenu ya kama mbona kama maneno ya kanga hivi kwenye jezi.
Ni kawaida yetu.
Maneno ya kanga kwenye jezi.
Ni kawaida yetu kwa sababu yani ni vile ambavyo utaweza kumfanya mwananchi au shabiki au mwanachama aweze kuenjoy, kuifurahia na kuendelea kuwakera wapinzani wake.
Lakini mtani hajawahi kufanya vitu vya design kwenye jezi yake.
Hana ubunifu.
Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao unatumika kutuma ujumbe.
Of course.
Bana, neno lako la mwisho kwa huyu mtoko ambaye hajachukua labda na ana plani kuchukua.
Wajitokeze wachukue kwa wingi, waache kuchukua jezi ambazo ni feki ili kusababisha kuikosesha klabu mapato. Waje wajitokeze kwa wingi wachukue jezi kwa sababu jezi bado zipo, mzigo bado upo, GSM yupo kwa ajili yao, zinaisha analeta tena. Kwa hiyo mimi nadhani wajitokeze kwa wingi kuja kuchukua uzi.
Delisa, nitakutafuta tarehe 27 baada ya jezi ya Simba kutoka, tujaribu kusikia chagizo lako wewe na ipi kali kati ya hizo.
Karibu.
Asante sana.